Na tutaendelea na jitihada hizo, kusikiliza kila mtu, wapi kuna gap, tukubali kukosoana na anayekosolewa kubali kujikosoa, then turekebishe, tuende na mambo yetu.
Serikali inapaswa kutake measure. Mojawapo ya measures ni ku cut down the cost, kupunguza matumizi ya serikali, hivyo serikali kupunguza kodi na tozo inazowapelekea wananchi. Kwa njia rahisi ya kuzuia gharama isipande. Kwa sababu gani? Leo mafuta yakipanda, chakula kinachotoka Ifakara kuja Dar es Salaam kinapanda bei. Nauli zinapanda bei. Mwalimu wa shule ya msingi mshahara wake haujapanda, lakini gharama aliyokuwa anatumia kwa siku kwenda na kurudi kutoka shuleni imepanda. Kama alikuwa anatumia shilingi 200, sasa akitumia shilingi 500 mpaka 1000, huyu mwalimu hawezi kwenda mwezi mzima. Kwa ili serikali i-maintain huyu mtu na aendelee moja kufanya purchasing, kwa sababu mwisho wa siku pia watu wasipofanya manunuzi, wakipunguza safari, maana hiyo magari hayatasafiri, magari yasiposafiri hayatanunua tairi, tairi zina kodi ya serikali, serikali inahitaji kodi, huyu conductor anahitaji kulipa kodi kwenye nyumba, kwa hiyo matatizo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo serikali za watu zenye akili zinachofanya ni ku cut down the taxes. Kwa hiyo ushauri wa pili baada ya haya mafuta ya ziada kuumeisha ni kupunguza kodi hizo. Na nimesema ukichukua nchi zote za Afrika Mashariki ukilinganisha, sisi ndo tuna tozo kodi ya juu asilimia 31, wengine wote ni chini ya asilimia 28.
Amesema kwamba tutaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, wapi kuna gepu, tukubali kukosoana na anayekosolewa akubali kujikosoa, then turekebishe, tuendelee na mambo yetu. Naamini kabisa huu ndio ubinadamu, huu na huo ndio ubinadamu, kukosoana, kuonyana kwa lengo la kujengana, ndio ubinadamu, ndio utu, kwa lengo la kukosoana, kukemeana, kuonyana kwa nia njema, kwa lengo la kujengana, ndio utu, ndio ubinadamu, ndio utu, ndio ubinadamu.